Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli. Kwa huyu hasidi, wamuita hasidi, mtu mwenye chuki mjalana. Ni baada ya shabiki mmoja bwana kujitokeza kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kuwa ameposti picha za watoto wake wakiwa picha za mtoto wake Dylan, by the way ni watoto wake Dylan akiwa na Fantasy. Alafu shabiki mmoja bwana akajitokeza akasema yeye bwana kila anapolazimisha kwa hali na mali analazimisha ile sura ya kwake Dylan ifanane na ya Diamond, lakini wapi? Anasema kila nikijaribu kumfananisha huyu mtoto kila nikijaribu kulazimisha sura ya huyu mtoto ifanane na Diamond Platnumz, lakini wapi? Sasa Hamisa Mobetto bwana akamuona huyu shabiki na kuja kumjibu kwa kumwambia kwamba usijilazimishe sana, usije ukajinyia bure. Usijilazimishe sana usije ukajinyia bure. Ambako shabiki alikuja yeye tu na kuandika kwamba da, huyu mtoto Diamond haingii kabisa, kila nikilazimisha kuvuta sura ya Diamond Platnumz haipo hapo. Hamisa akaja akasema kwamba usijilazimisha sana usije kujinyia bure. Sasa baada ya Hamisa bwana kuwa amesema hivyo, komenti za watu nyingi, akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba huyu kafanana kabisa na babake, yani kabisa kafanana na Nillan kila kitu kabisa, hasa meno, miguu, vidole, pia watoto wake wa kiume wote wana mwanya wote watatu, alafu meno yako vile vile. Yakaja akasema Hamisa, usijali kipenzi, kila kitu kina sababu, but usiwazingatie watu wanaosema. Anasema kwamba watu wanasema nini, usizingatie watu wanasema nini, wewe ndo unaojua ukweli. Yakaja akasema Hamisa anasema kwamba kunywa soda na kuja kukulipia jibu konki umempa. Yakaja akasema kwamba wewe ukifanana na Diamond Platnumz zinatosha, kwa sababu kwamba mshindo wote huo umekata. Yakaja akasema kwamba wewe punda fuata yako, kwa sababu kwamba Hamisa anahatarisha kabisa. Yakaja akasema asante kwa jibu konki, akakojoa alale. Yasa kwamba anasema kwamba vuta ya baba yako itaingia. Yakasema kwamba bichwa kama mtungi wa gesi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mami nimecheka kwa sauti kama mbweha. Kwa sababu kwamba Hamisa ameandika matusi kweli kweli. Kwa sababu kwamba safi sana jibu konki. Huyu akaja akasema kwamba dogo kafanana sana na Nillan for real. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba wao uwe unawajibu mwaya tena unampa zito mpaka chakula cha usiku hali. We love you baby. Yakasema kwamba kasha blokiwa huyo, itakuwa. Yakasema kwamba go get his father and stop forcing relationships. Kwamba and stop forcing relationships. Anasema take care of the first child. She is so skin. Jaguar San. Hii akaja akasema pia kwamba atakuwa vizuri sana kwa neema ya Mwenyezi Mungu huyo mtoto. Huyo akaja akasema kwamba jibu tamu mwenye viherehere vyake dawa imemwingia. Kwa sababu kwamba Makavu Live haikuwa na haja hata ya kupoteza muda wako kwa watu kama hao. Anasema kwamba muhimu unalea mwanao mwenyewe, mengine yapite tu. Happy birthday Dylan. Kwa sababu kwamba bado uhangaike kutafuta wateja huko, kazi kutoa negative kwa peji za watu. Ujione ulivyo mpumbavu wewe. Yakaja akasema kwamba umenikosha sana dada, jibu zuri kabisa. Yakaja akasema kwamba wewe umefanana na baba yako au? Yakaja akasema kwamba so good. Yakaja akasema kwamba sio kujinyia tu mwanangu, asije akajikuta kalazimisha mpaka kumweka katika ukoo wao. Anasema kwamba maana kama katumwa vile. Hii akasema kwamba hayakuhusu, kwa sababu kwamba wewe ni mwanamke, tema mate chini, usione sifa hapa, ukazani utasifiwa. Dada bado upo hai wewe. Huyu akaja akasema kwamba shule nayo pia uliferi, maisha pia unaanza kufeli. Yakaja akasema kwamba safi sana, jibu limeenda shule. Na mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa, nimekuelewa kwa hilo jibu lako, safi kabisa.
Mwingine pia kaja akasema is gonna be an incredible man ever. He is so calm. Mwenyezi Mungu naomba unijalie. Sasa kwamba wale mliokuwa mnasema kufanana na Billnass vipi, mnasemaje leo? Kwa sababu kwamba sema Hamisa bwana ni msafi sana, angalia kucha zake, hana matatuu mwilini mwake, ni msafi mpaka raha. Sasa kwamba he is too handsome to be diamonds. Akaja akasema kwamba Baba Micha akazidi kuwa mheshimiwa. Akazidi kuwa mhenshamsham, okay. Sasa kwamba kafanana zake na anko wake Ally Kamwe. Akaja akasema kwamba our own handsome boy king. Hamisa Mobetto tumekuza bwana. He isn't lacking anything. He is our Musif, he is our Mufasa under the best care from Lioness Mom, Mr. Mobeto. Akaja akasema kwamba dogo amefanana kweli na Nillan, angalieni meno yake jamani. Yani ni dhahiri kabisa kwa sababu kwamba kachukua mwanya wa bibi yake Mama Dangote, Mama Dangoenga. Huyu akaja akasema kwamba the next bongo superstar. Huyu akaja akasema kwamba mtoto mzuri huyu, au naona peke yangu. Huyu akaja akasema kwamba looking so kwamba Hamisa Mobetto you looking for an elder sister. Akaja akasema pia kwamba last slide mbona namuona Esma Platnumz kabisa. Huyu akasema kwamba yani umeona kama mimi ni Esma mtupu. Huyu akasema kwamba mkubwa na wanae. Kwa sababu kwamba yani meno tu yanaonesha dogo ni wa Mondi, angalieni vizuri. Kwa sababu kwamba jaribu kuzoom miwani ya birthday boy, mtaona picha ya Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba may Allah guide you through and protect you from all evil's eyes. Give you good health and worth.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.